Na iwe amani, na iwe mbinguni. Na iwe kuruka, na iwe kwa Yesu. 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 Na iwe furaha, na iwe mbinguni. Na iwe amani, na iwe kwa Yesu. Na iwe furaha, na iwe kwa Yesu. Na iwe furaha, na iwe kwa Yesu. Shangwe na nderemo kwa Bwana Yesu. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Ndio, huyu Yesu ni mwema Bwana wewe. Yeye ni baba yetu. Kule kuna furaha. Kuna kilio. Hebu tufanye bidii, tufanye hima, tuhakikishe kwamba tunaingia kule, kwa sababu pale kuna utulizo, tunatulizwa pale, maana kuna amani, kuna furaha, kuna kupendwa. Siku zote za maisha yetu tutakaa naye Yesu, tutamwona uso kwa uso, ambapo hakuna kurauka wewe. Wewe hakuna magonjwa, hakuna unyonge, wala vilio hakuna, wala mafadhaiko hakuna, wala hakuna kifo. Maana sasa tumefika, tumepewa miili mipya isiyokufa wala isiyoweza kuharibika, inayofanana vile malaika walivyo. Haleluya, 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 haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tunapewa miili mipya isiyoharibika wala kubadilika. Jina la Yesu lipewe sifa.
Amina.
Hebu tuombe. Funga macho yako tukaweze kuomba. Bwana mtakatifu, Baba, katika jina la Yesu tunakusifu, tunakuabudu kwa sababu wewe ni mwaminifu na mwema katika maisha yetu. Wewe ni kimbilio tena tegemeo katika maisha yetu. Tunaliinua na kulipenda jina lako, tunalibariki na kulisifu hata milele na milele, kwa kuwa wewe ndiwe Alfa na Omega, mwanzo tena mwisho, tunayekutazamia katika maisha uliyotupatia. Bwana, tazama mchana ambao Yesu Kristo uko mbele yetu. Tunakushukuru kwa umbali huu tangia tulipoingia katika vipindi vyetu. Yesu, tumekuona tangia asubuhi katika mafundisho, tumekuona Kristo katika sifa, katika maabudu, tumekuona katika vipindi vya shuhuda, tumekuona katika vipindi vya matoleo. Yesu, tunasema ni asante. Yesu, tunasema ni asante. Wastahili sifa hizo zote ni zako. Heshima na shukrani zetu tunaziregesha kwako, maana wewe ndiye Mungu wetu mkuu uliyetuumba na makusudio yako juu yetu ni mema siku zote za maisha yetu katika uso wa dunia. Bwana, tunakukaribisha kwenye ibada hii katika kipindi cha neno majira haya. Baba, ukashuke kwa nguvu na uwepo wako ili uweze kuzungumza na kunena Kristo kwa ajili ya maisha ya watu wako, ili ukaweze kufinyanga, kutengeneza, kuokoa na hata kufungua watu wako kutoka katika maisha ya utumwa wa dhambi, na hata kuwasimamisha katika haki na usafi wa roho hata siku ile ya kufunuliwa kwako. Na wale waliomo katika imani wajenge zaidi na zaidi, wazidi kukulia wokovu wao katika jina la Yesu Kristo. Hivyo Mungu, ibada inaikabidhi katika mikono yako. Kile anachopinga ni hila na mipango na makusudio mabaya ya ile joka, yote yakapate kushindwa na kusambaratika katika jina la Yesu Kristo. Uwezo wa damu ya mwana-kondoo Yesu, chukua usukani tangia sasa, tukakuone wewe katika ibada hii. Pokea sifa zote, heshima na shukurani, maana Yesu unastahili. Asante Roho Mtakatifu, maana hakuna kama wewe. Ni kwa jina tukufu safi la Yesu Mwokozi tunaomba tukiamini.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mpeni Yesu sadaka nzuri ya makofi. Yeye anastahili sadaka zetu za mioyo na hata mikono na viungo vyetu katika majira haya. Haleluya.
Amen.
Karibuni kwa ibada kwa jina takatifu la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa nafasi yako na kukaribisha kwa moyo mkunjufu wewe ulioko hapa na hata hao walio nje wanaofuatilia majira haya, kwamba karibuni kwa jina la Yesu Kristo ili tukaweze kubarikiwa katika neno la Kristo. Yeye ni mwaminifu. Haleluya. Karibu katika ibada zetu mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo. Hapa ni mahali palipo sawa, neno au mafundisho yenye pumzi katika nyakati hizi tunazoishi ndani ya kanisa la Yesu Kristo, ambapo ni kanisa la kuwafanya wanafunzi. Haleluya.
Amina.
Kanisa la kuwafanya wanafunzi. Tuko pamoja?
Amina.
La Kristo Yesu. Basi karibuni na Yesu akabariki na zidi kuwatenda mema katika maisha ya kila mmoja wenu. Haleluya. So ningependa kwa fursa hii moja kwa moja nikaweze kuingia katika sehemu ile ya neno na Bwana Yesu akaweze kutubariki. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Basi nifungulie katika kile kitabu cha Luka. Fungulie pale katika kitabu cha Luka kwa haraka. Sura yake ni ile ya 11, 17, sorry, Luka 17. Luka sura yake ni ya 17. Tutaanzia pale mstari wake, Luka 17 mstari wake 17 mstari wake tutaanzia pale 11. Haleluya. Nitasoma, ni story fupi ambayo nitaisoma kisha tukaweze kuendelea mbele kwa upendo wa Yesu Kristo. Yesu akiwa safarini kwenda Yerusalemu, alipopitia katika mipaka ya Samaria na Galilaya, alipofika anaingia katika kijiji kimoja, watu 10 wenye ukoma walikutana naye, wakasimama kwa mbali, wakapaza sauti wakisema, Yesu Mwalimu, tuonee huruma. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Basi ikawa walipokuwa wanakwenda wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba ameponywa, alirudi akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini, verse 16, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyo alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, si watu 10 walitakaswa? Wale 9 wako wapi? Verse 18, hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila tu huyu mgeni. Alafu akamwambia huyo mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu na lipewe sifa.
Amina.
Nataka kuzungumzia kisa hichi ambacho kinapatikana katika kitabu cha Luka sura hii ya 17 kuanzia mstari wa 11 hadi pale 18. Nazungumzia juu ya the 10 lepers. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. The 10 lepers ambao hawa walikuwa ni wenye ukoma 10. Tunazungumzia wenye ukoma 10. Haleluya.
Na Biblia imesema Yesu Kristo akiwa katika safari kwenda Yerusalemu alipitia katika sehemu moja, haleluya, itwayo Samaria na sehemu ya Galilaya, maana zilikuwa karibu.
Amina.
Na Biblia inasema Yesu akiwa anapita maeneo yale, alifika akapita katika kijiji kimoja, na kijiji hiki ambacho alichokipitia kimoja, aliwakuta wenye ukoma 10, watu ambao walikuwa ni wagonjwa katika magonjwa haya ambayo ni ya ukoma. Haleluya.
Amina.
Na watu hawa 10 waliokuwa na ugonjwa wa ukoma, Biblia inasema walipomuona, maana walikuwa wamesimama kwa mbali, walipomuona Yesu akipita, walipasa sauti zao kwa mbali ule ambao walikuwa, wakapasa sauti zao, haleluya, wakisema, Yesu mwalimu, tuonee huruma.
Amina.
Yesu mwalimu, Rabii, tuonee huruma. Na Biblia inasema Yesu aliposikia aliwaona, haleluya, alipowaona akawaambia, nendeni mkajioneshe kwa makuhani katika nyakati zile.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nendeni mkajioneshe kwa makuhani. Basi ikiwa walipokuwa wanakwenda, Biblia inasema wakatakasika wakiwa wanaendelea katika safari yao. Na walipotakasika, Biblia inasema mmoja wao ndiye aliyerudi kwa Yesu kuja kumshukuru alipoona kwamba ameponywa. Alirudi kwa Yesu, akaja kumshukuru Yesu, akaja kumtukuza Yesu. Haleluya.
Amina.
Kwa sauti kubwa, Biblia inasema akimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, maana amemponya. Tuko pamoja?
Amina.
Lakini akajitupa mbele ya Yesu miguuni pake, akamsujudu, maana anastahili kuabudiwa. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Alipojitupa miguuni pake, Yesu akauliza yule mtu, maana alikuwa ni Msamaria. Msamaria alikuwa ni mgeni, si Myahudi. Haleluya.
Amina.
Si mtu wa ndani, si mtu ambaye Kristo mwanzoni alikuwa amewakujia. Huyu alikuwa ni mgeni, lakini mgeni alirudi akajitupa miguuni pa Yesu huku akimtukuza Mungu kwa sababu ya muujiza ambaye ametendewa katika maisha yake. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Kisha Biblia inasema Yesu akawauliza, yule mtu akamuuliza, je, si watu 10 ambao wameponywa? 9 wako wapi? Haleluya.
Amina.
Akasema sijui. Na aliposema sijui, Yesu akamwambia huyo mtu, simama uende zako, imani yako imekuponya. Na akatakasika na akaenda zake akiwa amepona. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Hiyo ndio story na mambo ambayo yaliyotendeka wakati Yesu akiwa bado yupo duniani katika misheni zake katika uso wa dunia. Lakini nataka tuangalie ugonjwa huu wa leprosy, ugonjwa huu wa ukoma. Haleluya.
Amina.
Condition ya ugonjwa huu ambao tunaozungumzia wa ukoma ambao umetajwa mahali hapa, maana yake maneno yaliyofanywa na Yesu, kazi aliyoifanya Yesu, hata ikionekana katika mwili wa damu na nyama, ilikuwa na maana yake katika maisha ya roho. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Kila kitendo Kristo alichokifanya hata katika mwili huu wa damu na nyama kilikuwa na maana yake katika maisha ya roho. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya. So ugonjwa wa ukoma unaashiria, unamaanisha ni sawia na watu ambao hawajaokolewa na Yesu Kristo, unsaved people, Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ugonjwa wa ukoma ni sehemu moja kutuashiria sawia na watu ambao hawajaokolewa na Mungu wetu. Ni dalili ya kutuonesha. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Inaashiriwa na ugonjwa wa ukoma, na zaidi ya hiyo, ukoma inafanya kumtenganisha mtu na watu, inamweka mbali. Maana ugonjwa wa ukoma si kitu ambacho ni hivi hivi, inaharibu mwili wa mtu. Haleluya.
Amina.
Inaharibu mwili wa mtu. Tuko pamoja?
Amina.
Anatengwa yule mtu, anawekwa mbali na watu wengine. So ukoma inafanya binadamu anaseparetiwa kutoka katika watu wengine, asiweze kujumuika pamoja na wao, maana yeye hayumo kama wao, na ni ugonjwa wa kuambukiza. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Unaweza ukaambukiza wengine, na pia unaweza ukaambukia viungo vingine vya mwili. Ukoma ambao tunauzungumzia, kwa hivyo uko ugonjwa wa rahisi hivyo. Na mtu huyu aliye na ukoma alionekana kuwa najis, unclean. Haleluya.
Amina.
Alionekana kuwa najis katikati ya watu wengine. Ndio maana katika Torati tunapasoma vizuri kama vile Biblia inavyotufundisha, tunaelewa picha ya mtu ambaye ni wa ukoma, masharti na maagizo yaliyopeanwa tu ambao walio na ukoma. Tuko pamoja?
Amina.
Ningependa tufungue katika kitabu kile cha Leviticus chapter number 13 ili tuweze kuangalia maneno haya vizuri, ufahamu kina ya kile kitu ambacho tunakizungumzia, ili uchenge picha mzuri ya kuelewa kwamba jambo hili ambalo tunalizungumzia si la mzaa. Kitabu cha Leviticus sura yake ni ya 13 na tutasoma pale kuanzia 45.
Mambo ya Walawi.
Ndiyo, kuanzia 45. Biblia inasema namna hii: mwenye ukoma yeyote atavaa nguo zilizochanika, atavaa nguo zilizochanika, nywele zake hazitachana, atazichana, na mdomo wake wa juu ataufunika, na atapaza sauti akisema, atapaza sauti akisema, mimi ni najis, mimi ni najis. Ataendelea kuwa najis kwa muda wote alio na ugonjwa huo. Yeye ni najis, naye atakaa peke yake nje ya kambi. Haleluya.
Amina.
Hayo ndiyo maagizo yaliyotolewa katika Torati wakati wa Musa. Kila mtu ambaye amepatikana yuna ugonjwa wa ukoma alikuwa anatengwa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe kanisa.
Amina.
Huyo mtu alikuwa anafanya nini?
Anatengwa.
Anatengwa kutoka kwa watu wake. Alikuwa anatengwa kutoka na watu wengine, anawekwa kando. Na anapotengwa, Biblia imesema mtu huyo mwenye ukoma yeyote atavaa nguo zilizo vipi? Atavaa nguo zilizo chanika, atavaa mavazi ya kuchanika.
Chanika.
Haleluya!
Amina.
Atavaa mavazi ya kufanya nini?
Ya
Ya kuchanika, au mavazi yaliyochanika. Na si mavazi tu yaliyochanika, bali Biblia imesema nywele zake atazichana. So ni kuonesha huyu mtu maisha yake ni mandazimu, mtu kama amechanganyikiwa. Haleluya!
Amina.
Sura yake haiko sawa, mwili wake hauonekani vizuri, ukimuona utaona kama mwendawazimu. Nguo zimechanika, nywele hakuchana. Wewe unaonaje wanakaanga vipi wale ambao hawako sawa? Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Nguo imechanika, nywele zake hakuchana, maana haruhusiwi achane. Hiyo ni amri. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Tena Biblia inasema mdomo wake Wa juu atafinika na atapasa sauti akisema, yani anajitangaza mwenyewe. Wewe anajitangaza mwenyewe kwamba mimi ni najis, mimi ni najis, mimi ni najis, ili wengine wajue kwamba yeye ni najis, asije akawa najisi wengine. Haikuwa rahisi. Unaona mateso, ha? Aibu, mangaiko, uchofu, kilio, aibu. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Kwa mtu mwenye ukoma atashinda kusema mimi najis, mimi ni najis. Atashinda na maneno hayo kusema yeye ni najis. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu nalipewe sifa katika maisha yake.
Amina.
Kisha Biblia inasema hiyo verse 46, ataendelea kuwa najis muda wote aliyo na ugonjwa huo, yeye ni najis, naye atakaa peke yake nje ya kambi. Kutoka katika nchi ya Misri, Biblia inasema walipofika pahali walikuwa wanaongozwa na wingu. Haleluya!
Amina.
Waliweka kambi ile, tenti ile waliweka pahali ambapo wingu limesimama. Wakati wingu lilipokuwa lina move, nao pia walikuwa na move. Haleluya! So walienda na wingu. Njia nyingine walikuwa wanatembea na uwepo wa Mungu. Vile Mungu anavyosonga, nao pia wanasonga. Hivyo ndivyo kanisa linastahili. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Sasa wana wa Israeli penye walikuwa wakiishi katika hema ile, mtu akipatwa na ugonjwa wa ukoma alikuwa anatolewa nje ya kambi ile walikuwa akiishi, anapelekwa mbali misituni huko, mbali na wao, anakaa pale peke yake. Ndio nikatangulia kukwambia hii ni dalili ya kuonesha watu ambao hawajaokolewa, ya kuonesha watu ambao wametengwa, haleluya, na wenzao. Maana unatenganishwa na ndugu zako, unapelekwa msituni kukaa kule peke yako, na utabaki najis mpaka siku utakapopona, ndipo utaregeshwa kwenye kambi. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu nalipewe sifa.
Amina.
Lakini Biblia inasema Yesu naye alipokuja, Yesu alipokuja hakuuawa ndani ya mji, hawakumuulia ndani ya mji. Tuko pamoja?
Amina.
Yesu hakuuliwa ndani ya mji, lakini Yesu aliuliwa nje ya mji. Ndio maana alipelekwa Golgotha. Haleluya! Nje ya mji, si ndani, nje ya mji. Kwa sababu gani? Ili Kristo aweze kurectify yale makosa yaliyotendeka kwa wanadamu hao wenye dhambi, asimame ile nafasi ya watu wa kupelekwa Golgotha. Haleluya! Watu kutengwa, watu kupelekwa mbali na wakwao kwa sababu ya ugonjwa wa ukoma. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. So Yesu akateseka. Yesu akateseka kwa sababu hiyo, ili kwamba hao walioteseka nje ya mji, Yesu ameteseka nje ya mji kwa niaba yao, asimame katika gap, haleluya, ile ambayo walikuwa wakiteseka, ili hali ile isiendelee tena kwao. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tuko pamoja kanisa? Nataka tusonge hatua kwa hatua tukiwa pamoja katika maneno haya kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tuko pamoja? Tuko pamoja kanisa? Maana ukisoma katika kitabu kile, hebu angalia katika Waebrania, kitabu cha Waebrania sura ile ya Waebrania sura ya 13, tuanzie pale mstari wa 12, tuone maneno haya ambayo tunayazungumzia. Waebrania sura yake ya 13 kuanzia mstari wake ni wa 12. Kama tuko pamoja sema amina. Haleluya. 13.
Kuanzia 12, Biblia inasema hivi: Ndiyo maana Yesu pia kusudi apate kuwatakasa watu kwa damu yake mwenyewe aliteswa na kufa nje ya mji. Haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. Ili Kristo aweze kuwatakasa wenye dhambi, aweze kuwatakasa hao walio dhambini, watu ambao wametengwa na Mungu, watu ambao hawana mahusiano na Kristo, watu ambao wamewekwa mbali, watu ambao maisha yao yamechanika, maisha yao yanaonekana kwamba wanaenda wazimu. Haleluya! Hii si sawa, anafanya mambo ya kuonyesha amepungukiwa. Ndipo Biblia inasema Yesu ili awasaidie hao watu, ilibidi naye aowe nje ya mji ili aweze kuwatakasa hao ambao waliotengwa wakatolewa katika maisha ya ushirika, maisha ya umoja na Mungu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Tuko pamoja wapendwa, ili aweze kuwatakasa, ili awatakase. Ndiyo maana Yesu pia kusudi apate kuwatakasa watu kwa damu, yaani kutakasa ndio to sanctify. Haleluya! Kutakasa huku tunakosema ni kufanya mtu mtakatifu, to make holy. Haleluya! Mbele zake Kristo ndio to sanctify, kutakasa. Ndio maana wakati mwingine tulijifunza sanctification through the Spirit. Haleluya! Kutakasa kwa njia ya Roho. Tuko pamoja? Ili awatakase kwa damu, ili mlazimu Yesu naye atolewe nje ya mji, ndipo aweze kulipa, ndipo aweze kusimama katika nafasi ya hao ambao waliohesabiwa kwamba wametengwa, waliohesabiwa wasio safi, walio najis, ili Yesu awasimamie kwa njia ya kuwatakasa kwa damu yake. Haleluya, haleluya! Jina la Yesu libarikiwe. To sanctify au to set apart. Haleluya, tuko pamoja? Au ni kuwekwa, kutengwa kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Tuko pamoja? Ndio hii ambayo tunaizungumzia, wacha utukufu wa jina la Yesu Kristo, maana ni neno ambalo lina maana to consecrate, yani kitu ambacho kitahesabika kimewekwa wakfu. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Itaonekana katika utakatifu, kitaonekana katika usafi ambao uko na ubora ndani yake. Yesu apewe sifa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ndio maana anaposema maneno haya tunayoyasoma katika mchana wa siku ya leo, ya kwamba ndivyo alivyoonelea kuwatakasa watu kwa damu yake mwenyewe, aliteswa na kufa nje ya mji. Yesu alikufia nje ya mji, walimpeleka Golgotha. Haleluya! Alipelekwa Golgotha, sehemu ambayo hilo jina linasimamia mahali pafufu. Haleluya! Maana ilikuwa skulls zilikuwa pale, watu wengi walikuwa pale wanaangiwa pale. Kila aliyekutwa ameiba, ilikuwa kwamba kesi yake inatatuliwa kwa kuangikwa juu ya mti. Haleluya! Tuko pamoja? Tuko pamoja? Alikuwa anaangiwa juu ya mti na wengi walikufa pale. Kulikuwa na maskulls mengi pale, ndio maana inaitwa Golgotha, sehemu ya fufu, kiwanda ambacho kulikuwa na mafufu mengi yamejaa, maana watu ni wengi walikuwa wakikufia pale. Haleluya! Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Na Yesu akapelekwa mahali pale nje ya mji akufe kwa ajili ya utakaso wa hao ambao walikuwa wakitegwa kwa sababu ya ukoma. Haleluya! Sasa Kristo Yesu Amepelekwa nje ya mji, ateswe nje ya mji, ili kwamba watakase kwa damu wenye dhambi. Dhambi imetenga mwanadamu. Biblia inasema katika Isaya 59 mstari wa kwanza, mkono wangu si mfupi ushindwe kuokoa, wala sikio lake si zito. Lakini mstari wa pili unasema dhambi zenu zimewatenganisha, haleluya, na uso wa Mungu Baba. Dhambi zenu zimewaisoleti kutokana naye Mungu Baba. Hamuna ushirika, uhusiano mzuri na Mungu kwa sababu ya makosa yenu. Jina la Yesu libarikiwe. Hivyo dhambi imemtenga mwanadamu na Mungu wake, imemweka mbali. Sasa Mungu anapomwangalia mwanadamu, anamwona mwanadamu kwa mbali, maana dhambi imeweka ukuta, imeweka ukuta. Hata mwitapo hatasikia, maana imeweka ukuta dhambi. Na binadamu huyu anahesabiwa kufa, mwanadamu huyu amehesabiwa kutengwa, mwanadamu huyu amehesabiwa kwamba maovu aliyonayo, dhambi aliyonayo inaweza kuambukia wengine. Dhambi huambukizana. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Dhambi inaambukiza, kwenye dhambi huambukiza wengine. Tuko pamoja?
Amina.
Watu wa vitina, watu wa masengenyo, watu wa furugu furugu. Ndio Paulo akasema a bad company corrupts a good moral. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Inawezekana watu wapendao anasa, walevi, wazinzi, watu wanaojiuza, au ukijipanga kufanya urafiki na wao, ambao Kristo anasema katika Yakobo anasema ukijifanya kuwa rafiki wa dunia unataka kujifanya adui wa Mungu. Haleluya. Utakuwa adui wa Mungu, maana urafiki wa dunia utakuingiza mabaya, ambapo picha ya mahusiano yako na Mungu yatasambaratika. Tuko pamoja wapendwa? Tuko pamoja? Haleluya, kanisa la Kristo Yesu, ambapo tunapaswa kuwa makini ili tusije tukajenga mahusiano mabaya kati yetu na Mungu wetu. Ndipo Biblia imetuambia mahali tumesoma pale ya kwamba sasa tuelewe neno hili. Kristo Yesu ameuliwa nje ya mji ili arekebishe makosa yaliyotendeka, binadamu asiendelee kukaa mahali pale pamoja. Hebu tusome katika hiyo Waebrania 10. Waebrania sura ya 10 mstari wake ni wa 10. Paulo anasema kwa Waebrania hivi: by this will we are sanctified through the offering of the blood of Jesus Christ once for all. Hallelujah. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Ni kwa kupenda, ni kwa mapenzi ya Mungu, ni kwa mapenzi yake sisi tumetakaswa, tutakaswe. Haleluya. Kwa njia ya kutolewa mwili wa Yesu Kristo mara moja kwa ajili ya wote. Tuko pamoja kanisa? Yesu ametolewa, mwili wa Kristo umetolewa, umesulubiwa. Ile siku Yesu alipokula meza pamoja na wanafunzi wake, aliwaambia huu ndio mwili wangu unaotolewa kwa ajili yenu. Haleluya. Tuko pamoja? Lakini Yesu alikuwa bado mwili wake hautatolewa. Ilikuwa ni symbolic ambaye alisema kwamba hili ndio jambo linaenda kufanyika, mimi nitawawa. Haleluya. Nitawawa kwa ajili ya wengi. Hivyo Kristo Yesu amesulubiwa sasa msalabani, mwili wake umewawa pale msalabani, ili akaweze kufanyika dhabihu, aweze kufanyika sadaka. Afanyike sadaka. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ya utakaso, sadaka ya utakaso.
Sadaka ya utakaso. Ndio maana tunasema hapana sadaka, hapana dhabihu nyingine iliyosalia ambayo inaweza kumtakasa mwanadamu. Ndio maana sasa hatuchinji, hatutoi kondoo, hatutoi mbuzi, hatutoi ng'ombe, hatutoi vifaranga, hatutoi kuku ili tuweze kutakaswa. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya, haleluya, tuko pamoja. Maana hivyo visingeweza kututakasa, hivyo visingeweza kutuhesabia haki, visingeweza kutuhesabia tumetakasika. Vilitolewa wakati wa Musa, lakini vililazimu kutoa mara kwa mara, tena na tena kutoa, maana vilikuwa pungufu, vilikuwa na madhaifu, visingeweza kumtakasa mwanadamu. Ndio maana inaishangaza leo wanaposikia wengine wanasema kwamba bado kuna sadaka zinatolewa za mifugo, sadaka za mbuzi, sadaka za kondoo, sadaka za ng'ombe, sadaka sijui kuku, ili kwamba binadamu aweze kutakaswa. Ah, haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hakuna sadaka nyingine, hakuna dhabihu nyingine, iwe fedha, iwe dhahabu, iwe ng'ombe, iwe mbuzi, ambayo imebakia inayoweza kumtakasa mwanadamu isipokuwa Yesu. Yesu ameuawa juu ya mti ili afanyike sadaka bora iwezayo kuwatakasa wanadamu. Haleluya! Unahesabiwa kuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Tuko pamoja wapendwa? Jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Hakuna sadaka nyingine imesalia ambayo inaweza kutenda mambo hayo, maana Biblia imesema by this will we are sanctified, by this will. Haleluya! Ni will ya nani? Ni yake Kristo Yesu. Haleluya! Ni kwa mapenzi yake, ni kwa kupenda kwake, ni kwa kutaka kwake tutakaswe. Utakaswe wewe, uoshe wewe, ufanye msafi, ufanye mtakatifu. Haleluya! Ya mwili wa Yesu Kristo uliotolewa mara moja tu, si mara mbili. Haitajiki tena na tena, maana Yesu hakufi tena na tena, alikufa mara moja na inatosha. Hiyo damu mpaka leo bado inaishi. Tuko pamoja? Iko hai, kila mwaminie anatakasa kwa damu ya Yesu Kristo, awe ni mchawi, awe anatakaswa kwa hiyo damu, analetwa katika maisha mapya ndani ya Kristo Yesu. Awe ni kahaba, awe ni mzinzi, anayezungumziwa anaoshwa kwa hiyo damu ya Yesu Kristo, maana ilitolewa mara moja tu ili ikaweze kuwasafisha hao bado waliosalia katika maisha ya kuwa nje ya kambi. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Dhambi inawaweka watu mbali wewe. Dhambi haiwakaribishi watu kuwa katika uwepo wa Mungu. Dhambi inawasukuma watu mbali na uwepo wa Mungu. Tuko pamoja? Hawasongee katika nyua za Bwana. Biblia inasema mwenye dhambi hapendi kuja nuruni. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Walio katika giza hawapendi kuja nuruni, ili matendo yao ya giza yasije yakajulikana. Hiyo ni ishara kwamba wanatengwa, wanakaa mbali na nuru, isije kawamulika matendo yao, tabia zao, mienendo yao wanaoishiriki ambaye siyo sawa. Maana neno la Kristo ni nuru. Haleluya, linamulika. Daudi anasema neno lako ni taa katika miguu yangu. Tuko pamoja, tuko pamoja. Neno la Kristo ni taa katika miguuni pake. Tuko pamoja wapendwa? Haleluya. Kwa hivyo imetolewa mara moja kusudi ili mapenzi ya Kristo Yesu yakaweze kutimilika. Haleluya, ili waweze kutimiliza mapenzi ya Mungu. Ndipo tunaona kwamba Jambo hili haliwezi kamwe kupingika na mtu yeyote yule. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
So kwa njia hiyo sasa tunapata fursa nzuri ya kuelewa tumeweza kutengwa na kuwekwa watakatifu kwa ajili ya Mungu wetu, na tumefanyika kuwa watu wa Mungu. Haleluya. Tumeitwa watu wa nani? Wa Mungu. Tunaitwa watu wa Mungu. Hebu nisomee katika First Peter. Nisome pale First Peter kwa haraka. Chapter 2 verse 9. First Peter 2 chapter 2 verse 9. Biblia inasema, "But you are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, a people belonging to God, so that you may declare the praises of him who has called you out of darkness into his marvelous light." Hallelujah.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
We are a chosen generation. Sisi ni nini? Kizazi teule.
Teule.
We are a chosen generation. Tumeteuliwa na Mungu, tumeteuliwa na Yesu, tumeteuliwa naye. Haleluya.
Amen.
We are a chosen generation. Sisi ni makuhani wake aliye juu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe. Sisi ni makuhani wa Bwana, sisi ni taifa takatifu la Mungu, tukiwa katika maisha haya duniani, tukiwa ndani ya Yesu Kristo, ni watu ambao wanahesabiwa wa Mungu, a people belonging to God. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu na libarikiwe.
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
So that we may declare, ili tuweze kutangaza sifa zake, ili tuweze kushuhudia matendo yake makuu, maana ametuhesabisha kuwa kizazi teule, ametuhesabisha kuwa makuhani. Haleluya!
Amina.
Ametuhesabisha kuwa taifa takatifu. Kanisa la Kristo, tuko pamoja, tuko pamoja, ili tuzitangaze sifa zake yeye ambaye ametuita kutoka gizani kuja katika nuru yake ya ajabu.
Amina. Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
So inasalia sifa kwa Mungu, maana tumeitwa kutoka gizani, yaani tumeitwa kutoka katika maisha ya dhambi, tumeitwa kutoka katika maisha ambayo tulipokuwa tukiishi tukiwa vipofu, hatuoni mambo yanayoendelea. Haleluya. Tumeitwa kutoka katika maisha ambayo ni ya utumwa, maisha ambayo tumebeba mizigo ambayo imetulemea, maisha ya ulevi, maisha ya kuvuta bangi, maisha ya kuvuta sigara, maisha ya magendo, maisha ya kuuza kokaini na heroin na bangi. Haleluya! Tumeitwa kutoka pale, tumeletwa kwake Kristo katika nuru yake ya ajabu, ili tutangaze sifa zake, tuseme sisi Bwana ametuita tushuhudie matendo yake makuu katika kizazi hiki na hata vizazi vinavyokuja. Haleluya!
Amina.
Tuambie haya ndio mapenzi ya Bwana, ndio maana ametuita tuwatangazie na hao ambao hawajaokolewa, hawajamjua Yesu, ambao wametenganishwa na Mungu, wanaishi maisha ya mbali, hawana uhusiano na ushirika mzuri na Mungu, ya kwamba Yesu anawataka. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Biblia inasema katika Matthew number 28 from verse 18 to 20, Yesu anasema sasa alikuja kwao akasema, nimepewa uwezo na mamlaka yote mbinguni na duniani. Akasema sasa ninawatuma kote duniani. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wakavihubiri visasi vyote vile vya ulimwengu habari njema ya ufalme wa mbinguni, wakiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Na Yesu akawaambia, mkawafanye wanafunzi, zidi kuwafundisha maneno haya, nami nitakuwa pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Haleluya!
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Ndio maana imetupasa Kugonga pembeni, imetupasa kugonga katika vijiji, imetupasa kugonga katika mataifa, imetupasa kupisha hata hospitalini, imetupasa kupisha hata vijijini, maeneo mbalimbali, kwa ajili ya kutangaza habari hii ya maisha yajayo, ya maisha ambayo ni mapya, maisha ya watu ambao watakuwa wamefunguliwa, hawapo tena ndani ya ukoma. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hawapo tena katika taswira ya symptoms za ukoma, lakini watu ambao watakuwa na uhusiano na ushirika mzuri wa kumwelekea Mungu aliyewapenda tangia mwanzo alipoanza kuiweka misingi ya dunia, maana anamjua kila mwanadamu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Alikukusudia jambo hili ili wewe uwe wake, ili wewe uache ulevi, ili wewe uache anasa, ili wewe uache uchoyo, uache chuki, uache ulavi, uache kujiuza. Haleluya. Ukuje kwa Kristo akusafishe, maana mbingu na nchi zitapita. Haleluya. Lakini neno la Kristo Yesu halitapita kamwe. Anasema naja tena mara ya pili kwa sababu ya kanisa langu safi, kanisa takatifu katika uso wa dunia, ili niweze kulitua kwenda kuishi pamoja nalo. Haleluya. Ndio maana tuko kazini hata sisi kujisafisha na kujiweka tayari katika viwango vya utakatifu. Si mizaa, si kucheza, si kuuzauza vitu, hapana. Kumtangaza Kristo, kumnena Kristo, kumshuhudia Kristo kama vile alivyo Yesu. Si sarakasi, si maasi kanisani, si uchafu kwenye ibada. Haleluya. Lakini usafi, utakatifu kuzingatiwa, ibada iliyonyooka mbele za Kristo Yesu. Watu wanajitoa miili yao kwa dhabihu kama vile Kristo anavyoagiza, ili watembee katika maisha ambayo yatawapa nafasi ya kuona uzima unaokuja. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Usitake kuikosa mbingu, maana for real kuna mbingu na kuna jehanamu. Haleluya. Hell hiko na mbingu hiko. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haya mawili hayawezi pita pia, kama vile mbingu na nchi zitapita, mbingu na dunia ambayo tunaizungumzia vipo, na sasa tunatazamia kwamba ni mbingu na jehanamu tunaizungumzia, zote mbili zipo. Ndio maana vyema kuyatayarisha maisha yako ili uweze kutoka ndani ya symptoms hizi za ukoma, uweze kuhesabiwa mtu ambaye si najisi, bali mtu aliyesafiwa, mtu ambaye amefanywa kuwa taifa takatifu, mtu ambaye amefanywa kizazi kilichoteule. Haleluya. Tuko pamoja.
Amen.
Hilo ndilo Mungu analolilenga katika maisha yetu. Hebu tusome pale katika mstari ule, tusome katika mstari ule, tusome katika mstari ule wa 13. Hiyo Luka 17 tulikuwa tumefikia mstari wa 12, pia tumesoma ule wa 13. Biblia inasema yule mtu, he raised their voices and said, "Jesus, Master, have mercy on us." Wale wenye ukoma waliinua sauti zao wakamlilia Yesu. Lazima umulilie, lazima umtake, lazima umwite. Haleluya! Lazima umwite Yesu, lazima roho yako ifunguke kumtaka. Usipofungua roho yako unaacha na yeye, kama walivyonena wenye ukoma, maana wewe ndiye mhitaji, wewe ndiye uliye mgonjwa. Haleluya! Kwani daktari anakuja nyumbani ama wewe ndio unamwendea? Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya! Wewe ndio unaenda pale unamwambia dokta, niko na headache, dokta, niko na chest pain, dokta, niko na shida ya mbavu. Haleluya.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Si kwamba Yesu haoni, lakini lazima usongee, ufungue moyo wako, useme naye, uoneshe kwamba uradhi uweze kusaidiwa. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja? Walililia Yesu, wakainua sauti zao, wakamwambia Yesu, Bwana mkubwa, tuhurumie sisi. Tuhurumie, tuhurumieni sisi. Maana hali ile ilikuwa imewachosha, hali ile ilikuwa imewatesa, ilikuwa imewasumbua, hawana marafiki. Haleluya! Maana wana kibao kinasoma, sisi ni najisi, sisi ni najisi, sisi ni najisi, kinawasoma, wanasoma. Haleluya, haleluya! Sisi ni najisi, kila pahali wanapita wanahitajika kusema sisi ni najisi, sisi ni najisi, na hata pasipo kusema wanatambulika, maana kuna vile walivyokuwa katika sheria wafaa. Haleluya, haleluya! Walikuwa wamehangaika, wamesononeka katika maisha yale, maana kila saa wanazidi kusema sisi najisi. Sisi tumesoma Leviticus, haleluya, 13:45 to 46 imesema vile ambavyo walikuwa wakisema, wanasema sisi ni najisi, huku mavazi yao yamesharika, huku nywele zao hawajachana nywele zao, mavazi yameraruka. Hivyo ndivyo walikuwa wanatembea. So wanaonekana watu ambao wamechoka, watu ambao wapo katika vilio, watu ambao wanahangaika. Haleluya! Wana huzuni ndani ya mioyo yao kwa sababu ya shida ya maradhi haya ya ukoma ambayo yanawatesa. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya! Wakamkujia Yesu wakasema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tuhurumie sisi. Haleluya, haleluya! Bwana mkubwa, tuhurumie sisi. Hivyo ndivyo alivyokuja dada yake yule Mary ambaye alikuwa na mapepo. Hivyo ndivyo alivyokuja akajitupa miguuni pa Yesu. Biblia inasema alikuja na manukato pale, akaanza kumpaka Yesu miguuni pake, akaanza kupanguza kwa nywele zake. Haleluya, yale mafuta. Kumbe amekuja analia miguuni pa Yesu juu ya dhambi yake ya prostitution ambaye alikuwa nayo. Hata mataifa walikuwa wanajua kwamba huyu ni nani? Ni nani huyu?
Kahaba.
Kahaba. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Akaja akawa analia miguuni pa Yesu, anampangusa kwa nywele zake, anapangusa kwa nywele zake pale chini, mpaka Yesu akasema, mwanangu inuka, umesamehewa dhambi zako, hata kama ni nyingi umesamehewa. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Farisi waliposikia wakaanza kusema, huyu mtu anakufuru, anawezaje kusema amesamehewa? Kwani yeye ni nani? Kwani yeye ni Mungu? Kwani yeye ni Mungu? Kwani huyu si ni mwana wa Yusufu hapa? Yeye ni nani? Anaongea kama nani? Hawakujua ni Mungu anayeweza kusamehe, ana mamlaka duniani, ana mamlaka mbinguni. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Na kusamehe dhambi ya mwanadamu, hata kufufua roho za hao waliokufa na kuwapatia uhai na kuwapa pumzi wakaishi tena, maana yeye ni Mungu. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Alipomulilia alisamehewa, dhambi yake ikasamehewa, akamwambia umesamehewa dhambi yako. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hata na wewe mwanadamu inapaswa mkujie Yesu kwa kilio, kwa kuomboleza, kwa kumwaga machozi, kwa kumwambia Bwana, nimeiona dhambi yangu, nimeona makosa yangu, nimeona malaya wangu, nimeona uasherati wangu, nimeona uzinzi wangu, nimeona uizi wangu, nimeona ulevi wangu, utanizuia nisiingie mbinguni. Yesu, nimekuja. Bwana mkuu nihurumie, Bwana mkuu nihurumie. Haleluya, Haleluya! Mkujie Yesu. Hata sasa anaita, hata sasa anasema njoo, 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 enyi nyote mliolemewa na mizigo mizito. Katika kitabu cha Mathayo, hebu tusome Mathayo sura yake ni ya 11 mstari wake ni wa 28. 11 Mathayo 28 na 29. Biblia inasema namna hii. Yesu anasema hivi: njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jina la Yesu libarikiwe. Mizigo hii ni dhambi iliyokulemea wewe mwanadamu. Kila siku unajiuliza, nitatokaje hapa ndani? Kila siku unajiuliza, nitaacha vipi cocaine? Nitaacha vipi bangi? Nitaacha vipi rushwa? Nitaacha vipi masengenyo hii? Nitaacha vipi uongo huu? Nitaacha vipi uzinifu huu? Nitaacha vipi kufitini huko? Yesu anasema njooni kwangu enyi mliolemewa na mizigo mizito, nyinyi msumbukao, njooni kwangu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Njooni kwa Yesu, usijiulize maswali tena. Njooni kwa Yesu. Ndio umeafya mimba muda mrefu, miaka kwa miaka, umeua sana, vitoto vingi umetoa, umetupa chooni, umetupa msituni, vingine umeachia mbwa wakala, vingine umechemsha kwa maji, vingine umetupa chooni. Unalia peke yako, unahuzunika peke yako, lakini Yesu anasema njoo, wewe uliaye njoo, wewe uliyelemewa na hiyo mizigo ya kuafya mimba njoo. Mara nyingi unasikia sauti zinakulilia za vitoto ulivyotoa, vitoto ulivyotupa, sauti zinalia masikioni mwako, unaoteswa vikikufuata kwenye ndoto, vinalia bado. Yesu anasema njoo, wewe uliyelemewa na mizigo mizito, njoo nikupe pumziko, njoo nitulize moyo wako, njoo nikuweke salama. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yesu Kristo anaweza kukupatia pumziko ili usiendelee kuhangaika. Unashtuka shtuka usiku kwa sababu ya dhambi, unashtuka, unajikuta umeanguka chini kutoka kitandani, uko chini na uko na mattress saizi hii, lakini ulali. Unaona afadhali ulale sitting room, maana kule ukilala unaona unafinywa kule ndani. Wanasema wacha nikae sitting room, wanakaa sitting room, kumbe sitting room haikupi amani. Wanajaribu kutafuta mahali kuna sauti, wanafungulia ka TV uweke ka muziki, ili ndio mawazo yaweze kutulia. Hayawezi tulizwa na muziki. Anayeweza kutuliza hayo yote ni Yesu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Wanajaribu kusema wacha niimbe imbe, wacha niende kwa hao, wacha niende kwa kilabu pale, nishike taska moja, nishike Guinness mbili, itakuwa nimeingia, naweza kulala. Hata ukilewa bado huwezi pata amani, bado huwezi pata utulivu, maana amani iko kwa Yesu. Matulivu yanapeana na Kristo Yesu. Yesu anakutaka wewe usiendelee kuhangaika katika namna hiyo, akusaidie utoke katika mawazo machafu, utoke katika hali ya kutatizika na kusumbuliwa katika roho yako na kufuatafuata usingizini. Unashindwa kulala, unasikia jogoo analia na hujalala, na unataka kwenda kazini, unaenda kazini bado ukiwa na usingizi. Yesu anasema njoo, njoo wewe ambaye usumbukaye na kulemewa na mizigo mizito, njoo nikupe pumziko. Njoo Yesu akupe pumziko. Haleluya!
Amina.
Yeye ana pumziko peke yake, Pumziko, aweze kukupumzisha, akupe mapumziko. Unaweza ukalala sasa pasipo kufuatiliwa, unaweza kulala sasa pasipo kuhangaika. Usione wengine wanatafuna tafuna, sijui ni miraa, sijui ni mirungi, wanatafuna maana hakuna usingizi. Wanaminywa usiku na mapepo, wanaminywa usiku na majini. Anaona tafune tafuna afune huko ili apate usingizi, usingizi umkose, aweze kuwa macho ili awe na amani. Hapana, hiyo si suluhu. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yesu anakutaka, Yesu anakutaka mahali popote ulipo. Yesu anakutaka kusaidie, akutoe katika hiyo shida, akutoe katika mahangaiko hayo, akutoke katika vilio hivyo, akutoe kwa mateso uliyoteseka. Majini yanakufia wewe, majini yanakutatiza wewe, yanakufinya wewe, yanakuonea wewe. Njoo kwa Yesu, njoo kwa Yesu Kristo, atakupatia pumziko. Haleluya! Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Jina la Yesu na lipewe sifa. Njooni kwa Yesu hakupe pumziko. Wewe ambao umesumbuka, wewe umesumbuka na wizi, umesumbuka na masengenyo, kinywa kitulii, unajaribu kuzuia lakini bado unakuta tu pepe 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 pepe, akitulii, unajikuta tu kinaongea. Ukisikia kakitu huwezi tulia, unajikuta umetoka mpi. Njooni kwangu, haleluya, njooni kupumzishe. Yesu atakupumzisha, Yesu atakupa rest, haleluya. Yesu atakupa rest yenye amani. Njooni kwake, maana anakuita. Tuko pamoja. Huu ni mwito wa kupumzishwa, huu ni mwito wa kupumzika na kila aina ya masumbuko, na kila aina ya maonefu, kila type ya ukoma ambayo binadamu amekuwa nayo. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Maana ukoma hii, masengenyo ni ukoma, ulevi ni ukoma, haleluya, wizi ni ukoma, uzinzi ni ukoma, uasherati ni ukoma, tamaa ya macho ni ukoma, tamaa ya mwili ni ukoma. Vyote hivi ni ukoma katika maisha ya mtu. Haleluya. Yesu anasema njooni, njoo, njoo, njoo. Usiendelee kulemewa na mizigo yako, usiendelee kubeba kifurushi hicho, usiendelee kubeba uzani huo umebeba kwenye bega lako. Njoo kwa Yesu, anakuita katika sauti hii, anakuita katika mchana wa leo aweze kukupatia pumziko. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya,
Amina.
haleluya, haleluya, haleluya.
Amina. Amina. Amina.
Nasema nimefanya muda mrefu, sasa itakuwaje? Haijalishi muda uliofanya, anasema njoo. Haijalishi miaka umeiba, haijalishi miaka umekaa katika hali ya uchawi, anasema njoo. Haleluya, njoo, njoo.
Amina.
Miaka si kitu, njoo kwake, anaweza kukupumzisha kutokana na kifurushi hicho cha uchawi ambacho kimekutesa kikakuhangaisha katika maisha yako yote tangia ujanani mwako hata sasa wewe ni mtu mzima, bado roho ya uchawi inakuhangaisha. Njoo kwa Yesu. Haleluya, atakusaidia. Njooni kwake, atakusaidia. Umejiuza muda mrefu, unasema haiwezekani kurudi nyuma, mahali nilipofika hakuna gia ya return, iko gia ya return. Anayesema si mtu, ni Yesu. Anasema njoo dada, njoo mama, njoo baba, njoo kijana, njoo. Yesu anasema njoo akupumzishe kutokana na mizigo mizito iliyokulemea wewe. Haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina. Amina.
Kisha naendelea kusema katika mstari ule wa 28, Biblia inasema njooni kwangu, sorry, jifungeni nira yangu mkajifunze kwangu, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtatulizwa rohoni mwenu.
nira yangu. Haleluya.
Amen.
Tujifunge nira ya Yesu. Haleluya.
Amina.
Jifungeni nira
ya Yesu.
Tujifungeni nira ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu. Jifungeni nira yangu. Yesu anasema maneno haya, jifungeni nira yangu. Enyi kizazi cha nyoka. Haleluya.
Amina.
Jifungeni nira ya Yesu. Jifungeni nira ya Yesu Kristo. Tuko pamoja?
Amina.
Jifunge nira yake. Kwa sababu gani anasema vile tujifunge nira yake? Hiyo 11 anasema jifunge nira yake kwa sababu anajua kwamba tusipojifunga nira yake hatutaweza kukaa mahali pake. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu anazungumza, anazungumza akimfunua Baba na akijifunua kwa ajili yetu sisi tukaweza kufahamu. Haleluya.
Amina.
Tuweze kumfahamu yeye katika maisha yetu, ya kwamba yeye pia anaishi hali ya mizigo ambayo mwanadamu ameibeba. Anachukuliana. Haleluya. Tuko pamoja?
Amina.
Mzigo binadamu aliyobeba. Ndio maana alipokuwa duniani, Biblia inasema Yesu alipoona wale watu wanavyohangaika, akawaonea huruma, akasema wacha nimwombe Baba atume watendakazi wengine, maana mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Haleluya.
Amina.
Maana aliwahurumia vile alivyoona wakitendewa, vile aliona wakifanyiwa, aliwahurumia. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Haleluya. Yeye yuko tayari kwa hao ambao wanataka kuunganika pamoja naye. Yesu yuko willing. Haleluya.
Amina.
Tuko pamoja. Yuko tayari, anataka. Jina la Yesu na lisifiwe.
Amina.
Anataka Yesu, anataka katika maisha ya mwanadamu asisalie pale, asiendelee kuwa katika uzito ule, asiendelee kuwa katika mizigo ile, asiendelee kuteseka katika mizigo ile ambayo ni mizito iliyomlemea. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Nasema basi mimi ni mpole, ni mnyenyekevu. Tena tena, tuko pamoja.
Amina.
Jifunge nira yangu ukajifunze kwangu, si ndio?
Amina.
Jifunzeni kwake, jifunze kwa Yesu. Yesu ni mpole, ni mnyenyekevu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Tuko pamoja.
Amina.
Tujifunzeni kwake, tujifunze katika maisha ya Yesu, tabia ya Yesu, mienendo yake, vile alivyoishi, vile alivyokaa duniani katika nyakati zile. Haleluya.
Amina.
Tujifunze kutoka kwake. Hata Paulo anasema fanyeni nini? Niige mimi kama nifanyavyo nini? Namwiga Kristo. Je, nyingine nasema tujifunze. Tunapaswa kujifunza kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Tunapaswa kujifunza kwa nani? Kwa Yesu Kristo. Watu wamelemewa na mizigo mingine, wamewekelewa na watu katika maisha yao, wamekaa vifungoni. Haleluya. Wanalia, wanahangaika usiku na mchana. Yesu anasema njoo, njoo niwapumzishe. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Maana katika hekima yake Katika ufahamu na maarifa ya Mungu wa kweli ndiyo yanaweza kuwasaidia wakaweza kuyaishi maisha ambayo ni ahadi ambayo tuliyopewa ya pumziko lile ambalo Mungu ametuitia katika maisha yetu. Haleluya.
Amen.
Tusiweze kumtafuta pasipo na faida yoyote ile, kwa sababu kuna watu wanamtafuta Mungu lakini hakuna faida. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanamtafuta Mungu, wanafungisha wewe, wanafunga siku 7, wao wako mfungoni, mchungaji anakula kila siku yeye anakula, wao wako mfungoni. Anambia mfungo mkavu siku 7, wao wameng'ang'ana, wamefika siku ya 4, anambia mtumishi we abieni, ambia tupambane, bado mapambano yanaendelea, bado mapambano, tusonge mbele, tusonge mbele. Haleluya. Yeye hayuko, anakula chips, anakula kuku huko na marono yake anapiga huko, jamaa wanazidi kudhoofika. Haleluya. Maana wanasukuma wao mambo ambaye yani wanafungia vitu ambavyo hakuna. Jina la Yesu libarikiwe.
Amen.
Hawasaidiki, maisha yao yanazidi kudhoofika. Hawajengwi katika uhalisia, imani ambayo inaweza ina uhalisia wa kuwafikisha uzimani, lakini wako pale wanazidi kila siku kudhoofishwa, maana wamekamatwa, wamefungwa, wako pale pale, akili zao sifikirii tena. Ya saa, yani wamebaki ya saa, ya saa, ya saa, hiyo ya saa tu, ya saa papa, wamebaki pale tu hiyo tu papa, yes papa, hiyo tu, yani wako pale tu. Haleluya, haleluya, hawajafunguka, wanatumikishwa katika mizigo, wamebebeshwa mizigo, bado wanachinja. Hata nishangaa hapa hapa, sijui ni sehemu za hapa hapa sokoni hapa Kongowea, sijui kuna kanisa huku, bado wanachinja eh? Bado watu wanaleta, waumini wanaleta vya kuchinja, sadaka za kuchinja, bado wanafanya sema yeye ni Elia, sijui Elia yupi. Haleluya, haleluya, bado wanachinja eh? Bado kuchinja kuku na ng'ombe na mbuzi wewe. Haleluya! No, hii ni mizigo bado watu wamelemewa nayo. Yesu anasema njoo mjifunze kwangu, mimi ni mpole. Haleluya, mimi ni mnyenyekevu. Jifunzeni kwangu, jifunzeni kwangu mpate kuelewa, pateni mafundisho sahihi, pateni hekima na maarifa sahihi yawezayo kuhifadhi moyo wako salama, ukitazamia kuona uzima wa milele, lakini si mahali ambapo unafifishwa, unasukumiwa ukutani, mtu wa ndani hakui, mtu wa ndani haongezeki, mtu wa ndani hakui, asimami tena akusaidie hata katika kusema hapana kwa kile ambacho ni si sahihi. Haleluya!
Amen.
Yaani wewe ni yes, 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 yes tu, yes tu, kila kitu. Tujifunze kwa Yesu, jifunzeni kwa Yesu. Haleluya, haleluya, jifunzeni kwa Yesu.
Amina. Amina.
Toke katika maisha haya ambayo ni ya dhambi. Mtu uko empty, ana kitu. Haleluya, ndani mwake yuko empty kwa sababu ya dhambi.
Amen.
Unawezaje kuvipata? Unawezaje kupata treasures za mbingu ukiwa na dhambi? Haziwezi. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Hiyo siri, hiyo siri inapatikana ya hekima na maarifa kwa hao ambao walio ndani ya Yesu Kristo, inapatikana huko ndani ya Yesu Kristo. Tuko pamoja? Lakini kwenye dhambi hapo unakaa empty, bila tumaini lolote. Haleluya. Na hiyo haitakuwa kila ambacho Yesu anazungumza. Hebu nisome katika John tunapoelekea tamati. John 16:33, Biblia inasema hivi: "These things I have told you so that in me you might have peace. In the world you will have The world. Hallelujah. Mambo haya nimewaambieni na mapema. Yesu alikuwa anasema na wanafunzi wake, haya mambo nimewaambieni na mapema. Tuko pamoja? Nimewaambieni na mapema ili muweze kuwa na nini? Na amani mioyoni mwenu, ya kwamba duniani, katika ulimwengu huu, mutaweza kufanywa nini? Mutateseka sana. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mutapatwa na tribulations nyingi katika ulimwengu huu, majaribu yatakuwa mengi. Haleluya. Tufani zitakuwa nyingi, kukataliwa kutakuwa kwingi, kuonewa kutakuwa kwingi. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Kuchukiwa kutakuweko, lakini ametuambia ili tupige moyo konde. Haleluya.
Amina.
Ili tupige moyo konde, tuweze kusimama tukijua kwamba Kristo alishinda. Anasema kama vile niliushinda ulimwengu katika imani, ni vile niliushinda ulimwengu, nanyi mtaushinda ulimwengu katika imani, katika imani yenu. Haleluya. Mtaushinda ulimwengu hata kama tribulations zipo, mtaushinda kama mko ndani yangu. Kama mko ndani yangu, mtashinda ulimwengu. Ulimwengu hautaushinda. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Maana ndani ya Yesu ni salama. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa roho, kwani
Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa
roho yangu. Salama rohoni, ni salama rohoni mwangu. Haleluya. Ni salama.
Amina.
Kristo ameona unyonge wangu. Kristo ameona madhaifu. Kristo ameona mapungufu. Kristo anaona hali binadamu anayoipitia. Amekufa kwa ajili yangu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Sasa tutaitwa overcomers. Tutaitwa overcomers. Haleluya. Maana tutakuwa washindi kama vile Kristo Yesu ameshinda, nasi tutashinda. Tuko pamoja wapendwa.
Amina.
Neno hili ni tamu sana. Hebu turudi pale katika hiyo tunapomalizia katika hiyo Luka kwa haraka sana. Hiyo Luka sura yake ya 17 pale mstari ule wa 4. Mstari wa 4 Biblia inasema namna hii, Luka ile 17 mstari wa 14 Biblia inasema, alipowaona akawaambia, nendeni mkajioshe. Alipowaona akawaambia, afanyeni nini? Nendeni mkafanya nini?
Kajioshe.
Nendeni mkajioneshe. Nendeni mkajioneshe. Alipowaona, and when he saw them, he told them, go show yourselves to the priest. And it came about as they went that they were cleansed. Hallelujah. Walipokuwa wakienda wakatakaswa. Wakafanywa nini? Wakatakaswa. Walipotii, walipofuatilia kwa ukaribu, wakazingatia maagizo ya Yesu. Wakaamini neno alilowaambia, wakalitii, wakasema twende. Wakiwa njiani kwenda, wakatakasika. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Nao ukilitii neno la Yesu, ukilishika neno la Yesu, ukiyafuata maagizo ya Yesu vile anavyosema, utatakaswa. Haleluya.
Amina.
Utatakaswa, maana neno la Yesu Tuko pamoja? Neno la Kristo Yesu linafanya nini? Linatakasa. Haleluya kanisa.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini lazima ukubali kujifunza kwake. Si tumesema 29 ile, jifunzeni kwangu.
Amina.
Unajifunza kwani nini? Maneno yake, ukiyatii, utii maneno yake, utii maagizo yake, utii amri zake, tii kanuni zake, ukizitii kama anavyosema Bwana Yesu, kadri unavyoendelea kusonga, naye anafuatilia. Haleluya, haleluya, kuyatakasa maisha yako. Unapokuja katika nyumba ya Bwana, unachopaswa kufanya ni kuwa mtiifu katika neno la Kristo Yesu. Unapokuja mahali hapa, wewe litii neno la Yesu unapolisikia. Haleluya. Yesu anapotuagiza hivi leo, wewe kamata lile neno, lishike, lifanyie kazi katika maisha yako. Wakati unapoenda, liweke katika practice. Haleluya. Liwekeni katika practice neno la Yesu kadri unavyosonga, kadri ukiwa njiani, bado njiani hii anasema ni ukiwa katika safari ya imani, bado ukiwa katika safari ya imani unakuchanga katika ibada. Haleluya. Umo katika maombi, bado upo katika mifungo, bado unakuja katika ushirika. Haleluya. Bado ukosi ibada, bado asubuhi, ibada ya asubuhi upo, maombi ya asubuhi upo, ibada zinapoendelea upo, vipindi vyote vinapoendelea upo, bado ungalipo safarini. Haleluya. Utatakaswa, maana unajifunza kwa Yesu. Haleluya.
Amina.
Unajifunza kwa Yesu. Jifunzeni kwangu. Sasa shida iliyoko, watu wamejifunza kwa watu. Haleluya.
Amina.
Wamekataa kujifunza kwa Yesu. Hata Musa walipokuja hawakusema watu wajifunze kwao. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Waliwaelekeza kwa Mungu. Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya. Waliwarudisha kwa Mungu. John the Baptist alipokuja, baada aliwaelekeza wapi? Hata anamtaja ajaye nyuma yangu, ajaye nyuma yangu, viatu vyake, haleluya, ni vikubwa, siwezi funga kamba za viatu vyake. Sasa bado aseme mimi John, mimi John, poteni mimi John. Haleluya. Hata baadhi ya wanafunzi wa John anasema katika John chapter number 1 verse 29, anasema wakati wakawaambia wanafunzi wake, yule ndiye mwana kondoo wa Mungu aziondoe dhambi za ulimwengu. Alipomwona Yesu, haleluya, jina la Yesu Kristo libarikiwe. Hakusema mimi papa nifuate, mimi papa ndiye natoa dhambi za ulimwengu. Hakusema mimi John, mkinifuata mtasamehewa. No, alisema yule ni mwana kondoo wa Mungu. Haleluya, haleluya.
Amina.
Kwa damu yake anaziondoa dhambi za ulimwengu mzima.
Amina.
Biblia inasema baadhi ya wanafunzi wake walishifti allegiance yao, walipeleka wapi? Kwa Yesu. Hakwenda kusema wewe ulikuwa mwanafunzi wa hapa, utapiwa na ukomo kama utarudi hapo utakufa. Haleluya.
Amen.
Kama kwamba amehama, ametoka pale, amejua mahali anaweza sikia neno litakaponya roho yake. Anamwambia ukijaribu kuondoka hapa, nasikia wiki jana ulikuwa kwingine. Watu wakutangatanga hapo, ukijaribu kuondoka, wewe utapiwa na kifafa. Wewe wacha vitisho. Haleluya. Wacha vitisho. Watu wanatishiwa. Haleluya. Watu wanatishiwa ati ukiondoka hapa utakufa. Ukiondoka hapa kichwa kitakugonga mpaka utaenda huko. Utatishiwa mpaka no, usitishe mtu, si wako. Hawa ni mali ya Mungu. Haleluya. Wanapaswa kumwishia Mungu, waelekeze kwa Bwana, waambie okoeni ni Yesu, maisha yenu mpatie Kristo, yeye ataziokoa roho zenu. Mumwabudu katika roho na kweli. Wacha kuweka watu kana kwamba ni mali yako. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. They belong to God. They belong to Jesus himself alone. Haleluya. Si mali ya mtu. Kwani nani bishop yupi, pastor yupi alimwaga damu yake? Haleluya.
Amina.
And bishop yupi amelipa damu kwa ajili ya hawa watu? Ni nani amelipa hiyo? Ni Yesu tu.
Haleluya. Hata Paulo anasema mimi sikufa kwa ajili yenu, mimi siwafilia. Haleluya. Yesu ndiye aliyekufa kwa ajili ya dhambi za watu wote. Yeye ndiye anapaswa binadamu mtazame ili wakaweze kuishi. Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Tuko pamoja wapendwa, tuko pamoja kanisa. Hivi anasema akawaambia, alipomuona wakasema nenda. Njiani walipokuwa wakiendelea walitakasika. Hivi hata wanaofuatana nasi, hata wanaofuatana nasi katika mafundisho haya, wanapoendelea kulifuatilia neno la Yesu mahali hapa, kadri wanavyozidi kufuatana katika neno la Kristo Yesu, kulisikiliza hilo neno litakutakasa. Haijalishi uko mbali wa kiasi gani, haijalishi uko ng'ambo uko wapi, lakini ukilizingatia, ukilifuatilia neno la Kristo Yesu, litakusafisha, litabadilisha mtazamo wako kutokana na ule ulioishi zamani, likuweke katika mtazamo mpya wa kujijenga juu ya Yesu Kristo mwenye uzima, ili uweze kusimama katika zamu yako, umtumikie Kristo katika roho na kweli, uondokee vitu. Haleluya.
Amina.
Jina la Yesu lipewe sifa. Ujue jinsi ya kumtumikia Yesu katika roho na kweli. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hata katika kitabu cha Mathayo kuna story pale fupi sana juu ya wale ambao walioponywa kutoka, yule aliyeponywa kutoka na ukoma. Kitabu cha Matthew chapter number 8 verse 2 to 3. Nasoma tu kwa haraka mwenyewe. Biblia inasema hivi, and suddenly a leper came and worshipped him, saying, Lord, if you are willing, you can make me clean. Kumbuka maneno anarudia, if you are willing, you can make me clean. Kumbuka wale wanateswa wao wakani clean. Haleluya. Maisha yao yakani clean, si safi wao, maana wanakumbuka vile wanaitwa, vile wanastahili kusema sisi ni najisi, sisi ni najisi, sisi ni najisi. So anakumbuka hiyo picha. Haleluya. Na mahangaiko hayo.
Amina.
Sasa anamwambia Yesu, kama unapenda unaweza kunitakasa. Haleluya.
Amina.
Unaweza kunitakasa. Nimeumia, nimeumia. Haleluya.
Amina.
Nimeumia. Kama ukipenda unaweza kunitakasa. Sikia vile Yesu alimwambia. Biblia inasema, and Jesus put out his hand and touched him, saying, I am willing, be clean. And immediately his leprosy was cleansed away. Hallelujah. Mara hiyo hiyo ukoma uliokuwa juu ya yule mtu ukamwondokea, akatakasika. Haleluya. Yesu hahitaji kesho, kesho kutwa, ni leo. Haleluya. Ukimkubalia ni leo. Ndio nasema wokovu ni leo. Haleluya. Ikibidi ni sasa hivi wokovu wako. Jina la Yesu libarikiwe. Si kesho, si kesho kutwa, si baadaye, ni sasa hivi. Akamuuliza kama uko unapenda unaweza kunitakasa. Yesu akamwambia I'm ready. I'm ever ready. Hallelujah. Anytime, iwe usiku, iwe mchana, iwe asubuhi, niko tayari. Si kama wengine, wachungaji wengine tunaiharibu injili ya Kristo. Mtu anakuja anataka toba, unamwambia njoo shirika Alhamisi. Ah, jamani. Haleluya. Jina la Yesu libarikiwe. Amekuja anataka kumpokea Kristo, wanamwambia nenda weka admission kule kwa secretary pale, basi utakuja siku ya Alhamisi, ndio siku tunakuanga na ushirika, tutaongea mengi huko, maana najua naenda malipo kwa secretary alipe pale, ndio ingie kwa orodha kwa hesabu ili aje kushughulikiwa. No! Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. Mwangalie Yesu vile anamjibu. Akamwambia kama anapenda Yesu, if you are willing, haleluya. Haleluya. Kama anapenda unitakase. Na Yesu akamwambia I am willing. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Akamwambia kesi yako kaa pale kwanza. Kaa pale, kaa pale. Hebu enda onana na secretary. Haleluya. Enda onana na ofisi kwanza, onana pale na ofisi. Hakumtuma. Enda onana na kila Peter pale, ona John.
Ona Filipo pale kando, ona Filipo pale. We Matthew, onana na huyu. Anaonana nini? Haleluya. Amekuja na mtaka Yesu. Filipo ana nini tena? Anamuuliza Yesu, jamani Yesu nihurumie. Nimeonewa, ninachekwa, nimetengwa, niko katika hali mbaya. Amekuja kwa Yesu. Kisha Yesu amtume kwa Peter amwambie, we, unasema unaitwa nani? We Peter, Oh, kumbe ni jina. Onana na Peter huyo mwenzako kule. Muone pale mwanzo. Onana naye ataniambia. Haleluya. Anataka toba. Anataka toba. Mtu amekuja ni mgonjwa. Anamhitaji Yesu. Jina la Yesu libarikiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa ajili ya afya ya roho yake. Sasa unamzungusha mara hipi, mara vile, mara huku, mara kaa kidogo mpaka saa 8. Ah, ni nini hii? Yesu alisema I am willing. Kwa njia nyingine anasema I'm ready, ever ready. And time and moment and hour, hallelujah. And second and hour and minute, I'm willing, hallelujah. I am ready always, hallelujah.
Amina.
For the sake of my people. Because I hear you, hallelujah. I hear your cry. I know your souls, hallelujah. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Yesu alikuwa anaona hali ya watu, vile watu wanavyofinyiliwa, vile walivyo hata saa hii. Watu wanahangaisha wewe, watu wanateswa, watu wanazungushwa hapa na pale, kushoto kulia, kesho, leo, jana, nini. Analetwa akienda akikuja, baada ya onani na mchungaji, baada amejifungia, anadanganywa kwamba ako mlimani katika maombi, na hayuko mlimani, yupo tu. Haleluya, bila hataki kuonana na yeye. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
No, si hivyo. Be willing at any time, at any cost. Be willing to hear the cry of the people of God. Hallelujah. Be willing, hallelujah, to attend the children of God. Be willing like Jesus himself. Tuko pamoja kanisa? Hata sisi, hata waumini, hata wewe, kuwa tayari. Tuko pamoja. Be willing at any time. Mtu amepisha pale nyumbani. Jirani, nafa kifua, mgongo. Mgongo jamani. Pole sana. Pole sana. Nilikuwa nataka kufika hapa kwa wiki kidogo tu. Kumbe anataka kuepa atafute mwingine. Haleluya. Haleluya, anataka kumwepa. Amekuja hapa mguu umefura. Ameangalia kama akasema, jirani nisaidie jamani, naomba maombi. Anafuta. Jirani naomba maombi. Anaanza, jirani, jirani, oh, umekuja masaa mabaya. Jirani, kweli nilikuwa hakuna kitu emergency, emergency. Emergency, una kweli, una uhakika? Una emergency wewe? Haleluya. Ni ipi kuna emergency kuliko nyingine? Kazi yako ni Kongowea kuleta sukuma, haleluya, ama tomato. Ni ipi na emergency? Tuko pamoja? Hii ina emergency hii. Hii. Bwana Yesu anaangalia kutoka mbinguni, anaangalia your next step ambayo utachukua. Anaangalia, anangojea pale, anasema ehe, Sara, ehe. Anaangalia pale, anaona next step ambayo unaichukua. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Kama una roki mlango, sema nakuja, nakuja baadaye, baadaye kidogo nakuja. Yesu hatafurahi. Hatafurahikia. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Hata leo Yesu afurahiki wakati unapoepaepa watu wa Mungu wanapotafuta msaada, wanapitishwa hapa na pale, wanapigwa karata za hapa na pale, hawafikishi kusalimishwa kwa Yesu. Wakaambiwa neema ya Yesu Kristo, wakaambiwa wokovu, wakatangaziwa uzima wa milele katika Kristo Yesu, wakaelekezwa kwake, kisha wakaombewa kama ni toba, kama ni tatizo, ukaomba na yeye, Baba wa mbinguni atatukuzwa kama utafanya hivyo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Yesu alisema I am willing. Hallelujah.
Amina.
Hallelujah.
Amen.
I am willing. Tuko pamoja?
Amen.
Let us also be willing to do his work at any cost, at any time. Hallelujah.
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Let us be willing. Tuwe tayari. Tukiwa tayari kufanya hivyo, Baba atafurahikia.
Si ndugu amesema hapo, anaangalia utayari. Si kile ambacho napiga mahesabu ni nini iko hapa. Ile wewe piga calculate ya mfukoni. Bado ukicalculate ya mfukoni ana mengi. Anaweza kusababisha kale si umekataa ukuji, ataleta mgeni. Ataleta mgeni wa kulala wewe. Uone kama utanunua vitu hapa kule. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Atasababisha kakitu hapa kumetokea ili itoke. Maana hizo upepo wa kuitoa mfukoni itoke tumike. Saa hiyo hiyo akuoneshe wewe, ninapotaka unitumikie, nitumikie kwanza. Haleluya.
Amen.
Ni yeye alisema atatoboa mfuko. Bado ile neno liko pale pale, atatoboa. Kama huwezi kumtangulisha, kama huwezi kumweka mbele, yeye anajua vile zinakuja. Anaenda pale anasema, wewe usitoe. Tulia mwanzo. Ngoja tuone kule atafanya nini. Tulia, usitoe. Na yeye ndiye ana uwezo wa kuamrisha, wewe mpe pesa yake, mpe. Wewe mpigie simu saa hii, mpe pesa yake. Ana uwezo wa kumwambia. Haleluya. Anaamrishwa, anapiga simu weekend wewe, si kawaida anapiga simu weekend anasema, wewe ni kama ulikuwa hujapokea ile mshahara yako. Sikupokea. Wewe nakutumia sasa hivi. Ameamrishwa apeane maana apate amani. Sasa wewe peana pesa wenyewe. Na tena ukifanya my mistake, akamwambia wewe kaa wiki nzima. Tena naongeza wiki nyingine. Bwana lia, sasa sijui anasema umemkosea Mungu. Haleluya.
Amen.
Umekosana na nani? Na Mungu anayeweza kuzurisha mambo yote yawe sawa. Jina la Yesu libarikiwe. Haleluya. So tuwe tayari kama Yesu alivyokuwa tayari. Biblia inasema, malizia pale, Yesu akamwambia, akaweka mkono wake juu yake, akamwambia mwili, na wakati huo huo mara yule mtu akapona, akatakaswa kutokana na hali ambayo alikuwa ndani. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tunapomalizia mstari wa 15 anasema, mmoja walipoona kwamba amepona, alirudi, alimtukuza Mungu kwa sauti kubwa, akajitupa chini mbele ya miguu ya Yesu huku akimshukuru. Huyu alikuwa Msamaria. Hapo Yesu akasema, je, watu waliowaponya si 10? Wale 9 wako wapi? Hakupatikana mwingine aliyerudi kumtukuza Mungu ila mtu mgeni ndiye aliyeweza kufanya nini? Kurudi. Hata leo nakwambia kuna watu wanakinai, wamo kanisani, wanakinai kile Yesu anazungumza. Wanakuja wageni wanasaidiwa. Wageni wanakuja wanasamehewa. Wageni wanakuja wanamshukuru Yesu. Haleluya.
Amen.
Wanapotendewa wanakuja anasema, namshukuru Yesu. Nini? Alifanya hivi na hivi. Mwenyeji yuko pale, yeye ametulia, yeye amezoea. Yuko pale baridi tu ametulia pale, yuko tu. Sema ni hao wageni ambao wamekuja ndio bado hawajashuhudia. Wape nafasi wageni. Sisi ni wenyeji, sisi ni watu wa nyumbani, sisi ni watu wa nyumba. Wape wageni washuhudie. Haleluya.
Amen.
Yeah? Haleluya. Wewe ni mtu wa nyumba. Nyumba gani? Nyumba gani hiyo wanasema? Haleluya. Haleluya. Unapaswa kumshukuru Bwana wako. Unapaswa kuchukua fursa ya kulitukuza jina lake Kristo. Unapaswa kushuhudia matendo yake makuu alipokutoa. Si kwamba ni hao tu ambao wanaokolewa sasa, hata wewe. Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amina.
Hata nao unapaswa siku baada ya siku kumshukuru Bwana kuna utupasa siku zote za maisha yetu. Biblia inasema be thankful always. Haleluya.
Amen.
Siku zote tu watu wa shukrani. Tuko pamoja?
Amen.
Siku zote tuwe watu wa kushukuru Mungu. Lakini unapojikunja unakaa unatulia, wewe huna hiyo, unafurahia zawadi, unapiga makofi. Wewe kazi yako ni kupiga makofi. Kila anayetoka, kila anayetoka. Haleluya. No, mbingu haiwezi kufurahia. Yaani una chochote, hawana anything ambacho Mungu amefanya katika maisha yako. Huoni chochote ambacho wewe umefanyiwa katika maisha yako. Mguu ulikuwa umekataa kukunjuka. Unang'ang'ana na mguu muoni, huko kitandani, oh, ukatoka maana utalemaa.
Ukatoka kitandani ukaenda mbele unatembea. Kwa jina la Yesu mimi si kilema. Kwa jina la Yesu, hapo maombi yanapigwa. Hapo watu wanaomba na tembea tembea kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Anacheza cheza mimi si kilema, damu ya Yesu. Haleluya. Alafu unakuja hapo umekunja mikono uko pale, wageni wamtukuze Yesu. Wageni wamshukuru Yesu kwa matendo makuu. Shetani ashindwe kabisa. Haleluya.
Amen.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Amen.
Tuchukue nafasi zetu, wacha tumshukuru Yesu kama tunavyopaswa kumshukuru Mungu wetu aliyetupatia uzima. Maana huyu alikuwa ni Msamaria, alikuwa ni Msamaria aliyemshukuru Yesu. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amen.
Tusiache wenye dhambi wakaja wao wakachukua nafasi yetu sisi ambao tunapaswa kuyatenda yapasayo. Jina la Yesu Kristo libarikiwe. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndipo Yesu akawaambia wanafunzi wake, verse 12, Jesus sent out. Hiyo ni 10, Matthew chapter 5 verse 5. Verse 12, Jesus sent out and commanded them, saying, "Do not go any road of the Gentiles and do not enter any Samaritan city." Yesu aliwaagiza mahali ambapo aliwaambia wasiende. Haleluya.
Amen.
Kuna mahali specific ambapo aliwatuma. Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja kwa malengo, kwa sababu aliyojua watu ambao walikuwa na hitaji, watu ambao waliomtaka, watu ambao walitaka ujumbe wake uwafikie. Hata leo Mungu ana vile amelenga neno lake liwafikie watu wake. Haleluya. Kuna watu hawatoki nyumbani, kuna watu wako mtandaoni, tutawapata huko. Haleluya. Jina la Yesu Kristo libarikiwe.
Amina.
Tutawakuta huko huko. Tutawakuta huko, tuwaambie wacha feki, wacheni feki. Eh? Haleluya. Wacha hii magendo, achana nayo, maana itakuangamiza ukifa. Ukifa pale utakapokwenda ndipo utakaposema afadhali ningejua nikasikiza sauti ile, ingenisaidia nibadili maisha yangu nisije hapa mahali nilipo sasa. Kumbuka kisa cha Lazaro, Lazaro na tajiri. Tajiri vile alivyolia, maana alienda mahali si salama. Haleluya! Kwa kuwa aliishi maisha mabaya, lakini sasa Bwana amepeana nafasi kwa sababu yetu mimi na wewe, kwa ajili ya utukufu wa jina lake. Haleluya!
Amen.
Ili watu wa Mungu wakaweze kupona na wakaweze kumrudia kwa ajili ya utukufu wa jina lake takatifu. Nikimalizia, Biblia inasema katika hiyo verse 17, and in response Jesus said, "Were not 10 cleansed?" Wako wapi? Not 10 cleansed, but were the nine? No one is found returning to give glory to God except the foreigner. So foreigner aliye peke yake alikuja pale akaja kumtukuza Kristo Yesu. Tusiwe namna hiyo. Haleluya.
Amen.
Tusiwe namna hiyo, wacha turudi tunapotendewa na Mungu, turudi kuregesha nini? Shukrani zetu kwake Kristo, kwa appreciate kwa yale ambayo ametutendea. Hivyo nasema nini? Na wewe katika maneno haya tuliyojifunza, epu angalia maisha yako, chunguza moyo wako, angalia vile ulivyo kwa sasa, ili ukaweze kujioji na ukaweze kujisalimisha mahali unaona kwamba pako sawa. Wewe bado ni mwenye ukoma, hebu salimisha maisha yako kwa Yesu, naye atakupatia maisha mengine mapya ambayo yataweza kukufaa katika siku zote za maisha yako. Haleluya! Hebu tusimame kwa miguu yetu napoweza kuomba na wale ambao wanatufuatilia pale, na kisha tukaweze kumalizia wengine. Nataka niombe katika upande huu. Haleluya!
Amen.
Jina la Yesu Kristo na libarikiwe. Nataka niombe katika mida hii kwa upendo wa Yesu Kristo pamoja na hao wote, Bwana Mungu akaweze kuwajalia neema na nguvu katika maisha yao na kuwasaidia hata kuwasimamisha katika njia iliyo ya pekee, kwa sababu ni mwaminifu.
Nataka kuomba na watu wa Mungu pale, kwa kuwa yeye anaweza, yeye anaweza kuwasaidia na kuziokoa roho zao. Tuamini, tuombe pamoja nao tunapofikia. Wastahili Bwana, wewe ni mtakatifu uliyeziumba mbingu na nchi na vyote. Bwana, utukufu na sifa ni zako katika mida hii. Bwana, tazama, ninasongea katika miguu yako kwa ajili ya rehema na rehema na upendo mkubwa Bwana, kwa wote hawa waliopeana masikio yao na mioyo yao juu ya maneno yako, nami ni kwamba Mungu wetu umewasikizisha sawasawa na upendo wako. Ee Bwana takatifu, kwa hao wahitajio kuokolewa na wewe mchana wa siku ya leo, popote pale walipo, Bwana Yesu Kristo aliye hai aweze kuiguza mioyo yao na maisha yao, ili watakase na kuwasafisha kwa njia ya damu yako takatifu. Wamejiangalia, wameona ni sawia na yule baba wenye ukoma 10 ambao walikuwa wameteseka, maisha yao yalikuwa mabaya sana, walikuwa wakivaa mavazi yaliyochanika, nywele zao zilikuwa zikuchanwa, na waliishi katika fedhea, kukejeliwa na hata kutengwa, na waliwekwa nje ya mji. Bwana Yesu, na hawa maisha haya yamewahangaisha katika muda mrefu. Mungu wetu, ninawaombea katika mikono yako. Wapo pale wengine ambao wameavya mimba katika muda mrefu, wameua. Ee Mungu wa mbinguni, ili walivyo wanavyosikitika na vilio katika mioyo yao, vipi dhambi hiyo itakavyoondokea. Lakini umesema katika neno lako Bwana Yesu, umesema njooni kwangu enyi nyote mliolemewa na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Baba, ninawasarenda mikononi mwako kwa majina yao, na wasarenda kwako, wazee kwa mabinti, vijana kwa kina mama. Yesu Kristo, mchana wa leo waliotokelezea pale Mungu wakanyenyekea na kukushuka chini, ili Mungu kaweze kuwasaidia. Ninaomba Baba ukatakase mioyo yao, ninaomba ukazitakase roho zao, naomba ukatakase maisha yao, naomba Bwana ukawafungue kutokana na dhambi hizo za ulevi, dhambi hizo za uvutaji wa bangi na maunga. Bwana Yesu kawakomboe siku ya leo, waweke huru Mwokozi wetu Yesu Kristo, kalitoe jina lao kwenye kitabu kile cha mauti, ukaliandike kwenye kitabu cha uzima, ili Bwana wangu Yesu Kristo wakahesabiwe ni watoto wako kuanzia siku ya leo, katika jina la Yesu. Watakase kwa damu yako, waoshe kwa damu yako takatifu, wabadilishie jina, wapatie jina jipya kuanzia siku ya leo, wakaitwe walioteuliwa, wakaitwe kizazi teule, wakaitwe taifa la Bwana lilo takatifu. Yesu, kuanzia leo Baba, wape maisha mapya, wape mwanzo mpya katika jina la Yesu Kristo. Endapo wengine ni wagonjwa, Bwana, baada ya msamaha kawaponya magonjwa waliokuwa nayo, watakase maradhi yote yaliyokuwa Kristo Yesu amewakalia katika maisha yao. Bwana wangu, watakase katika jina la Yesu Kristo, watakase kwa uwezo wa jina lako, waoshe kwa damu yako katika jina la Yesu Kristo. Waliokuwa na vifafa, waliokuwa na dysentery Bwana, waliokuwa Kristo Yesu na stroke, walio na asthma Yesu, walio na kansa, ninaomba utakaso juu yao, ninaomba kusafisha kwa damu yako takatifu. Kila kansa ikanyauke Bwana, kila asma ikanyauke sasa katika jina la Yesu Kristo. Vifafa vikawachilie, matatizo ya vifua yakaondoke katika jina la Yesu Kristo. Kila lililowasumbua na kuwanyanyasa, Bwana wangu, ninaomba let them be set free now in the name of Jesus Mwokozi wetu, kusudi lako likatimilike juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Kuanzia sasa Bwana ukawezabishe katika maisha mapya. Tena ninaomba ukawaelekeze Bwana chini ya mafunzo sahihi, mahali wanaweza kulelewa Kristo kwa njia ya kipekee, kwa neno lilo safi lina pumzi yako liwezalo kuwafungua kabisa na kuwasimamisha hata kukuona siku ya kuja kwako mara ya pili, katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa zote Bwana wangu, maana umewatenda wote kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata tukiamini. Bwana Yesu awabariki na watende mema na watie nguvu popote pale mlipo, neema yake ikawatoshe katika maisha yenu sasa na hata milele. Amina.